Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 24 fungu la kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo duniani ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Hii ina maana gani? Vitu vyote unavyoviona, dunia na wote wakao ndani yake, binadamu, wanyama, kila kitu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wa kutukuzwa, wa kuabudiwa ni Mungu aliye mbinguni. Hata samaki hawa ambao wamevuliwa hapo ni mali ya Bwana. Bila Bwana kutamka wawapate, wasingewapata. Lakini leo binadamu tumekuwa tukiamini kwa juhudi zetu sisi wenyewe. Tumesahau neno Yesu alilolitamka ya kwamba binadamu yeyote hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Naomba muelewe hili. Kwa juhudi zako mwenyewe hautafanikiwa hata kama iweje, ila ni mpaka Mungu atamke kwamba ufanikiwe. Kwa hiyo tunaishi kwa neema ya Mungu. Unakula kwa sababu Mungu ametamka ule. Unaishi kwa sababu Mungu ametamka uishi, sio kwa juhudi zetu sisi wenyewe. Naomba tuelewane hapa watu. Kina Petro walizunguka baharini muda wote wakitafuta samaki, lakini hawakupata kutwa nzima. Lakini Yesu alipokuja akawaambia, tupeni nyavu. Walipotupa nyavu wakavua samaki wengi. Eleweni hapa, kwa juhudi zako hautapata kitu chochote, ni mpaka Mungu atamke. Kwa nawaambia wa kuabudiwa ni Mungu. Mtukuze Mungu kwa kila hali, usitegemee juhudi zako mwenyewe. Wewe hauwezi lolote pasipo Mungu, elewa hilo.